Shilole ameamua kuwajibu watu ambao wamekuwa wakiuponda muonekano wake. Kama unakumbuka, mchana nimekueleza hii ni story ambayo ilikuwa ikitrend sana huko mtandaoni, watu wakizungumza namna ambavyo sasa hivi amenenepa, na kuna wengine wanasema kwamba sio kitu kizuri kama msanii, inabidi apungue kidogo, muonekano uwe nao mzuri na nini. Lakini pia kuna mmoja aliweka comment akasema kwamba jana wakati Shilole anatumbuiza, yeye kama shabiki anasema alikuwa mbele na kushuhudia show yake kwenye ile siku ya wananchi pale kwa Mkapa. Sasa anasema kwamba Shilole pengine alikuwa na hema, ni kama mtu ambaye hana pumzi sana, pengine kutokana na unene au mwili wake kuongezeka. Na mumewe Romi aliandika pia kwenye peji yake ya Instagram akiwakanya watu ambao wanamsema mkewe, akisema kwamba yeye anapenda wanawake wanene, kwa hiyo watulie, wamwache jinenepee. Sasa Shilole amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, pesa zangu na kula kwangu naishi kwangu, raha zangu, sina mkopo bank, nina afya njema kabisa, tumbo ni langu haliniwashi, mume wangu hakereki na mwili wangu, nyinyi mnawashwa na kuumia nini? Kama rahisi nenepeni na ninyi. Akaweka emoji za kucheka. Hii ni posti ambayo ina comments zaidi ya 3338 ikiwa na masaa machache tu. Nimeona Wopa ameandika, chamba shoga yangu, mimi napenda ujinga. Shilole akamwambia wamezidi mbwa hawa kufuatilia maisha ya watu. Akothee ameandika hapo sasa. Shilole akamwambia nashangaa. Peter Msecho ameandika swadakta, watu wache na mabamzi yetu. Shilole akacheka. Aomi Crazy ameandika maelekezo. Shilole akaandika yafuate tafadhali. Na watu wengine mashabiki pia hapa. Huyu anaitwa Ladina ameandika, dada yangu nakupenda, usijipe moyo mwili wako, ila una maradhi, unene, kisukari yako, mafuta, cholesterol, ugonjwa wa moyo. Wanaokuambia watu wanakupenda, huyo mume wako Mario hataki kukwambia ukweli, lakini that body is too much, take it from me. Nakupenda, nisifiche, nitakuwa mnafiki nikikwambia you are okay. Pungua my friend. Huyu Skyna ameandika hawajui vita laini na vita bandugu. So ndio hivyo, hizi ni baadhi tu ya comments ambazo wameziweka watu waliopita kwenye hii posti ya Shilole. So kama na wewe ulikuwa unamshauri Shilole apungue, basi majibu ndio haya kwamba hakimuwashi hicho kitambi chake, lakini mwili ni wa kwake, pesa ni zake, hana mkopo na ameridhika. Na anasema kwamba kama unadhani kunenepa ni rahisi, basi nenepa na wewe. Na mumewe pia anasema hakereki, kwa hiyo haoni pengine haja ya kusikiliza maneno ya watu wengine na kuanza kukimbilia kwenda kupungua. Anyway, wote umewasikia, umemsikia mumewe Romi akimtetea Shilole na Shilole mwenyewe kuweka msimamo wake. Kwa hiyo mwili wake ni mwili ambao pengine yeye haumsumbui, anaenjoy na unene wake. Una nini cha kumwambia Shilole hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, and then subscribe kwa taarifa nyingine, habari mpya kila wakati.